Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Bado tukiwa na tukio la shambulizi la risasi mashariki mwa Jerusalem, ambapo magaidi waliweza kuvamia na kuweza kufanya mashambulizi ambayo yamepelekea madhara makubwa sana kuweza kutokea huko mashariki mwa Israel. Hadi kufikia sasa ripoti za tukio hili zinazidi kutolewa, ambapo watu watano wamepoteza maisha na wengine wengi kujeruhiwa katika shambulizi la risasi liliweza kutokea katika eneo la mashariki mwa Jerusalem lililoko chini ya Israel. Kulingana na ripoti ya redio jeshi ya Israel, wameripoti kwamba wahalifu waliohusika katika shambulio hilo wameuawa katika operesheni ya haraka baada ya tukio hilo. Hali katika eneo hilo inabaki kuwa tete, huku mamlaka za usalama zikishirikiana kuhakikisha hakutokei tena ghasia zaidi. Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema tukio hili linaongeza hali ya taharuki katika mji huu ambao tayari una historia ndefu ya mgogoro. Hadi kufikia sasa eneo la Jerusalem ambapo tukio hili limeweza kutokea, ulinzi umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana, ambapo inaonekana kwamba raia ambao waliweza kukutana na shambulizi la magaidi hao wameweza kuumia vibaya sana hadi kupelekea vifo kuanza kupanda, kwa sababu polisi wa nchini Israel walithibitisha kwamba wamefanikiwa kuweza kuwaua hao magaidi wawili ambao walihusika kwenye tukio hili la kuweza kurusha risasi kwa raia ambao walikuwa katika eneo hilo. Sasa mtazamaji wa Zone Media, hapa Zone Media tuko tunafuatilia kwa undani wa tukio hili ili tukujuze ni kwa jinsi gani ambavyo tukio hili limeweza kutokea, lakini linaonyesha ni kwa jinsi gani Israel imekuwa na matishio ya usalama kwa hivi sasa kwa sababu ya kukithiri kwa matukio ambayo yanazidi kuendelea katika mashariki mwa Jerusalem na maeneo mengine. Polisi nchini Israel wanazidi kuhakikisha usalama na ulinzi zaidi ili kuona ni kwa jinsi gani wanakwenda kufanya uchunguzi wa kuweza kugundua ni nani ambaye alifanya tukio hili na nani ambaye ameleta madhara makubwa katika tukio hili, huku washukiwa wakubwa mpaka hivi sasa wakiwa ni wanamgambo wa kundi la Hamas ambao wanashukiwa kufanya mashambulizi haya. Mtazamaji, salia nasi kila siku kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.